Dunia haina huruma, dunia haina huruma.
Dunia hii kwa kweli haina huruma kama ambavyo yeye mwenyewe Chanuo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Nchakali wa Instagram.
Bwana AfroMedia, tunaweza kukujuza habari hii hapa hii leo. Imetokea simanzi kidogo kwa mashabiki wa Bongo Movies ambao wanafuatilia michezo ya kuigiza mitandaoni. Huyu si mgeni huyu.
Hasa hasa Kombolela, hasa hasa Kombolela.
Huyu bidada Chanuo bwana si mgeni, na leo ameweza kuwagusa watu wengi sana, ambapo ameweza kushare picha ikimuonyesha ameathirika na ugonjwa ambao mpaka sasa hauna majibu kwamba ni ugonjwa gani. Lakini kwa haraka haraka huu ugonjwa ukiuangalia ni miongoni mwa zile dalili walizokuwa wanasema za ugonjwa wa pox, ile homa ya nyani.
Kabla kama za monkeypox,
Lakini yeye mwenyewe nadhani ameweza kuposti hapo na kuweka caption kutoa maelezo.
Mpox. Hebu tusome kidogo, tusome.
Mswahili tusomee alichokiandika hapo.
Chanuo Nchakali baada ya kuweka wimbo wa Bahati Bukuku hapo, dunia haina huruma, inatia huruma kweli kweli. Lakini hapa chini bwana ameweka caption ambayo inasomeka hivi kwamba napitia magumu kiukweli wapenzi, ni maisha fulani hivi kama movie, ila kiukweli naumia sana. Nimepima magonjwa yote hadi mpox sina, toba ilai. Naambiwa ni mchafuko wa damu. Nimetumia dawa lakini wapi, kiukweli naumia mno. Dah, vya kulia.
Kaeka vi-emoji pale naona vya kulia, lakini pia akaeka heart black na akashukuru, kisha akafungua mikono kwamba amemwachia Mungu.
Yani hii kuomba kwa Allah.
Bwana, hii ni ujumbe ambao Chanuo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao watu wengi sana wameonyeshwa kuguswa na huu ugonjwa ambao unamtatiza Chanuo, lakini mpaka sasa haifahamiki ni ugonjwa gani kama ambavyo mwenyewe ameweza kusema.
Yeah.
Kwa wasiomfahamu vizuri Chanuo tunafahamu kwamba alishawahi kuwa mke wa Madebe, lakini pia amezaa naye, ni mama watoto wa mke Madebe Lidai.
Mke wa Madebe Lidai.
Pia ni mwigizaji kama tulivyotangulia kusema awali, ni mwigizaji. Hivyo wasanii wengi sana wameweza kutoa komenti zao hapo. Nimeona Mwanye kupitia posti hii ameweza kutuma kiimoji na kuweka chozi linamwanguka, yani kwamba kwa watu wanaomfahamu bidada ni bidada fulani mchakalishaji sana na mpambanaji kwa kweli.
Chakulia.
Kama nafahamu game la bongo hapa, ili uweze kutoboa na uweze kuwa known kidogo, unatakiwa ujihangaishe, upambane. So far kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini kuna comment hapa Mswahili tusomee comment hizo.
Najaribu kusoma comment ambazo watu wameandika, alafu tutarudi kwenye historia fupi kidogo ambayo alikuwa nayo bibie huyu kuanzia pale ambapo alipoachana na mumewe Madebe.
Madebe.
Kulikuwa na sokomoko kweli kweli, mpaka kwenye vyombo vya habari ikawa zengwe kweli kweli, lakini baadaye watu wengi wakawa kwenye upande wa Chanuo jamani.
Na mwisho wa siku walijaribu kusuluhishana, lakini kusuluhishwa, lakini ilishindikana.
Ilishindikana kwa sababu Chanuo alizungumza mengi sana kwamba Madebe alifanya mengi mabaya, kwa hiyo yeye hatoweza kurudi nyuma. Lakini pia vile vile kikubwa ni kwamba Chanuo baada ya kutoka kwa Madebe jamani, alionekana kweli kung'aa. Yani nuru ilikuja kweli kweli jamani.
Kunawili na kupendeza.
Kuna video zake nimeziweka hapo, muangalieni jinsi alivyokuwa. Hebu mtizameni huyo jinsi alivyokuwa wakati kabla hajapata ugonjwa huu.
Lakini pia maneno ya watu nimeona kwenye comment, nilipitia baadhi ya comment ya sijapendezwa nazo sana kwa sababu
Yeah. Ngoja nisome hiyo comment. Nasoma hiyo comment jamani.
nimeona kabisa haiko sawa kikubwa.
Tukiachana na comment ya pole zikiwa nyingi kweli kweli, kuna hii comment hapa za kujiongeza hii.
Wa kujiongeza.
Nasemaje? Huyu anaitwa Mamlicho anasema hivi, au ex wako kashaanza kukuroga jamani, maana anaonekana yuko vizuri yule baba.
Hapo hilo ni neno hilo.
Sasa hili jengele jamani,
Hapo sio mdomo koma, lazima tulizungumzie hilo.
hili jengele.
Kweli mambo haya uwaga yapo, lakini je, ni sehemu yake hapo?
Kweli Madebe anajua kabisa huyu mama mtoto wangu, kweli aende akamroge, kweli aende kumtengeza kwa sababu labda pengine alikuwa mkaidi, hakufaidi mpaka siku aidi kurudi kwake.
Hebu msome tena jina vizuri, huenda kikao cha mwisho wa kuwepo huyu.
Huyu ndo Mamlicho.
Ni mwanamke.
Mamlicho.
Basi tumsamee bure bwana. Lakini comment kidogo unaona imetukwaza hata sisi, kwa sababu I don't know, la sitaki kukuzungumzia sana, yanaweza yakawepo, lakini je, hiyo comment hapo
Mamlicho bwana, Mamlicho huyu ni mtu wa habari habari, matangazo matangazo na nini, vitu kama hivi.
lakini hiyo comment hapo ambapo ameiweka si mahala pake, kwa sababu mtu tayari anapitia matatizo, sawa eh?
Ya, Mamlicho kwa kweli ulichokiandika hapo ni kama vile unataka kuchonganisha.
Na kuchonganisha ya
Pengine labda Madebe huko alipo ukamuonea huruma, labda pengine yuko katika hatua za kumsaidia, lakini wewe unakuja kuchagiza kama hivi, unajua inakuwa sio nzuri.
Hata mtu kumjulia hali anaweza kaona, naweza nikaambiwa mchawi ndo mimi hapa.
Au katuma watu wake waje kukomenti huko kwamba mtu fulani ndio kafanya vitu hivi. Jamani, sio mambo mazuri, sio mambo mazuri. Nyinyi ambao mnaongea dhana.
Yani hizi zani nadhani dhana hizi sio nzuri, yani usipende kudhania, kwa sababu kama sio basi utakuwa unajichumia dhambi bure, si ndio bwana Mswahilina eh? Lakini kikubwa kwamba Watanzania wengi nimeona comment zao wameguswa na huu
Kuna mtu mmoja kakomenti hapa anasemaje? Hiyo mbona ni kama mpox yenyewe, madokta wanaficha tu. Umeona?
Ila kama kuna haja ya kurudia kufanya vipimo mara kadhaa, yani unajua sometime unaweza ukafanya kipimo lakini majibu yakaja ndivyo sivyo. Tunasikiliza ushauri wa daktari, lakini kama anaona hali bado ni tete, ushauri wa bure kupitia AfroMedia Chanuo, tunakushauri bwana, urudi tena kwa daktari, muelezee situation unayopitia, ikiwezekana badilisha hata hospitali, huenda vifaa bwana vinatofautiana. Vifaa vinatofautiana, lakini kama Watanzania, kama wapenda burudani, wapenda michezo, wapenda tamthilia, wapenda simulizi, sisi imetugusa hili.
Jamani, kuna mwingine huku. Mimi nataka niwakalie kooni nyinyi ambao mnatuma meseji kama, I mean, mnatuma komenti kama hizi.
Comment. Kama mmetumwa.
Huyu naye anaitwa Pretis, sawa eh? Huyu anasema mimi naona yule baba ndio kamroga, maana anakaa kichawichawi sana. Wajua watu
Unajua kwanza, unajua mimi kuna kitu kimoja huwaga ninacho. Ukiona mtu anakimbilia kamroga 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 kamroga, huyo mwenyewe naye achunguzwe.
Manake na yeye mwenyewe
Akipigwa vizuri atasema.
atasema kwamba na yeye huwa mambo yake ya kuroga watu. Mimi niseme tu kitu kimoja.
Kwa nini kidogo tu karogwa karogwa? Kwani
Unajua kiukweli Mwenyezi Mungu amfanyie shufaa sana huyo binti, lakini mimi niseme tu kuna changamoto nyingi sana na mitihani mingi sana ambayo binadamu tunaweza kupitia. Mara nyingi sana huwa tunaweka dhana ya kwamba tukipata ugonjwa fulani ambao hospitali haujajulikana, moja kwa moja sisi Waswahili tunajua bwana kuna kijicho, kuna mkono wa mtu, umenielewa? Kwa hiyo sasa ndio maana watu hawa labda pengine wana comment hivi, lakini tusianze moja kwa moja kumfikiria yule baba kwa sababu yule mzazi mwenzake.
Utamfanya, lakini pia sio tu mzazi mwenzake, anaweza akasema family lie, wao wasema, lakini mimi sijafanya. Lakini ishu nyingine inakuja, unaweza ukampumbaza huyu, badala ya kuhangaika kutafuta tiba mahospitalini akawa na kesha huko. Kweli tiba asilia zipo, lakini mkianza kummezesha mezesha sumu, sawa, atakuwa atafuti kuponya ugonjwa, anatafuta chanzo cha ugonjwa.